Kufuatia vyombo vya habari mbalimbali kuripoti kuwa deni la taifa linazidi kuwa kubwa, ambapo mpaka magazeti ya leo asubuhi yameripoti kuwa deni limefikia trilioni 91. Waziri wa Mipango na Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amezungumza kupitia Clouds TV katika kipindi cha Clouds 360 na kusema kuwa Tanzania iko vizuri na inaendelea kukopesheka. Nikinukuu kauli yake, Dr. Mwigulu anasema deni la serikali kwa uwiano wa pato la taifa ni asilimia 32.5, ukomo wa juu uliowekwa ambao haupaswi kuvuka. Deni la nje kwa pato la taifa tupo wastani wa asilimia 18.1, ukomo wa juu ni wastani wa asilimia 40, hatujavuka hata nusu yake. Sisi tunakopesheka na tupo vizuri sana, alisema Dr. Nchemba. Lakini pia aliendelea kusema kuwa hakuna Mtanzania atakwenda kugongewa mlango atoe mbuzi alipe deni la taifa. Hakuna atakayeambiwa alipe deni la taifa atoe mchango mkubwa. Ni kama mzazi ukikopa mshahara wako, hakuna atakayekwenda kuchukua madaftari ya mwanafunzi. Waziri Mwigulu Nchemba aliyesema hayo kupitia kipindi cha Clouds 360 cha Clouds TV. Mimi ni